Bana bas bwana, kwake Harmonize kupitia ngoma yake ya Furaha katika siku ya leo, basi nakupa siri kwamba ngoma hiyo mpaka kwa hivi sasa ipo katika trending katika mtandao wa YouTube namba 2, ikiwa kama ishara kwamba mapokezi haya yamewafanya mashabiki zake Harmonize basi kuzidi kufuatilia kile ambacho Harmonize anakifanya kwa sasa. Nikupe tu siri moja, Harmonize hakuishia hapo, basi amezidi basi kuonekana kwamba ni moja kati ya mtu ambaye anafuatiliwa sana katika sekta hii ya muziki, huku namba 1 akiwepo ni Diamond Platnumz kupitia ngoma yake Nitafanyaje. Bana, mimi nafikiri kwamba Harmonize kwa hivi sasa ukubwa huu unazidi kudhihirika baada ya kuangalia views ambapo nimezidi kuangalia katika siku moja Harmonize ameweza kukaribia views 500,000 kwa siku moja tu kupitia visualizer hii ambayo imeweza kutoka, ambayo basi ni ngoma inaitwa Furaha. Bana, sasa Harmonize akazidi kuongea na mashabiki zake kupitia mtandao wa YouTube. Mashabiki wamezidi kuonekana kwamba wanaishambulia sana ngoma hii. Basi akamwambia kwamba let's make it number 1 everywhere. Akajitagi Apple Music, mashabiki waende kusikiliza katika kupitia mtandao wa Apple Music. Akaitagi Audiomack, link ya Audiomack pia akaiweka. Hii ni moja kati ya ishara kwamba nimejaribu kugundua kwamba Harmonize anaongea na mashabiki zake kupitia Insta story yake. Ukijaribu kufuatilia mashabiki wengi wa kwake Harmonize, basi wanamfuatilia Harmonize kupitia Insta story. Kwenye feed ya Instagram, basi Harmonize huwa anaweka mara chache sana picha zake. Tena picha ukiangalia sasa hivi ni kama vile anaanza kuweka picha kama vile msanii mpya. Hataki kukurupuka, anaweka picha moja moja na show ambazo anazifanya tu. Katika Insta story ndipo anapoongea na mashabiki zake. Basi ameongea nao kupitia mtandao wa YouTube, uende kufuatilia Apple Music, uende kufuatilia basi Spotify. Ndio kabisa amemwambia kabisa let's go number 1. Hii ikiwa kama ishara mashabiki wanamsikiliza na mashabiki wanafuata kile ambacho star huyu wa muziki basi amekuwa akiwaonyesha kwamba njia hii ninayopita basi tunaweza tukaivuka nchi ya Kanani na tunaweza tukafika huko Kanani na tukafurahia zaidi muziki wa Kitanzania kupitia ngoma hizi. Na mbali na hivyo ameshawaahidi kwamba ipo siku ataileta Grammy katika nchi ya Tanzania. Bana, katika Valentine hii ni moja kati ya msanii ambaye anafuatiliwa katika mikakati ambayo maandishi aliyoandika katika ngoma hii, basi wengi wao wanamfananisha kama vile msanii aliyewahi kufariki ambaye basi katika nchi ya Tanzania alikuwa anaandika sana. Huyu wanamuita Mangwea, alikuwa haingii studio na peni wala karatasi. Harmonize naye pia inasemekana kwamba ni mtu wa namna hiyo hiyo, akiandika ndio nyimbo inakuwa balaa kabisa. Bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Harmonize kuongea na mashabiki zake. Dondosha comment yako. Je, unadhani kwamba Harmonize hichi anachokifanya kuongea na mashabiki zake katika mtandao wa kijamii, je, ni jambo zuri au baya? Bye bye for now.